Muhando.
Karibu. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ametoa taarifa ya uchunguzi dhidi ya watendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini na kubainisha kuwa baadhi ya wanafunzi walikuwa wakipata mkopo katika chuo zaidi ya kimoja kwa kutumia jina moja.
Kufuatia hali hiyo, Waziri Ndalichako ametoa siku 14 kwa bodi hiyo kuwachukulia hatua za kisheria watendaji wote waliosimamishwa kazi. Taarifa ya Tupiele Sege Baton inasomwa na Zaituni Mpwama.
Baada ya kuwasimamisha kazi wakurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako anatoa taarifa ya uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazowakabili watendaji hao.
Kuna udhaifu mkubwa sana katika mfumo wa utunzaji wa taarifa za marejesho ya mikopo ya wanafunzi, na kutokana na udhaifu huo inaonekana, kwa mfano, maana kama nilivyosema, natoa tu mifano michache. Kwa mfano, kuna wanafunzi 262 ambao walikopeshwa mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 10,782,772,831, lakini katika kumbukumbu za bodi ya mikopo wanaonekana kama wanadaiwa tu kiasi cha shilingi bilioni 5,535,738,393 na senti 65. Kwa hiyo utaona kwamba yani kiasi ambacho kinaonekana kwenye kumbukumbu zao ni pungufu karibu ya nusu ya kile kiwango ambacho ndio kiwango halisia. Lakini vile vile utaratibu, kwa mfano mwanafunzi anapokuwa labda amefukuzwa au aliacha masomo alafu baadaye anaamua tena kuja kutafuta chuo akasoma, utaratibu unakuwa ni kwamba mwanafunzi anapaswa kwanza arejeshe 25% ya fedha ambazo alikuwa amezikopa awali. Katika kufanya ukaguzi ilionekana kwamba kuna wanafunzi ambao awali walikuwa wamekwisha chukua mikopo lakini wakawa wameacha shule, lakini wamerejea shuleni wanapata mikopo.
Halikadhalika, Waziri Ndalichako ameitaka bodi ya mikopo kutoa taarifa juu ya wanafunzi hewa 2600 ambao majina yao yamesajiliwa mara mbili katika vyuo vikuu tofauti huku wakinufaika na mikopo katika vyuo vyote. Katika hatua nyingine, Waziri Ndalichako amebainisha ubadhirifu wa fedha za umma katika zabuni kwa kampuni za ukusanyaji wa madeni ya mikopo.
Kutokana na kumbukumbu za bodi ya mikopo ikawa inaonekana kwamba hawajalipa zile fedha, lakini ufuatiliaji ulipofanyika wale wanafunzi wameweza kuleta uthibitisho kwamba kweli fedha alikuwa amekwisha lipa, na wanafunzi walioleta uthibitisho wako 247 ambao tayari wamekwisha fanya marejesho ya kiasi cha shilingi milioni 270,894,198, lakini hawajaingiza kwenye kumbukumbu.
Naam, ni